Naitwa Jerry Silaa, ni mbunge wa jimbo la Ukonga, na tarehe 30 ya mwezi Agosti ilimpendeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuniteua niweze kumsaidia kazi kama waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Na tarehe 1 Septemba pale Ikulu ndogo ya Tunguu Zanzibar aliniapisha kuweza kutekeleza majukumu hayo aliyonipangia. Na baada ya kuapa, yako maelekezo ya jumla ambayo alinipa na mengine ni ya public consumption. Wote mliofuatia vyombo vya habari pale Tunguu mliyasikia, lakini mengine kwenye hotuba hiyo hiyo alielekeza baada ya shughuli hiyo kutakuwa na kikao kazi, na nyakati zote amekuwa akinipa maelekezo ya nini hasa anataka kukiona kwenye wizara hii na nini hasa matumaini yake kwenye kazi aliyonituma kumsaidia. Tarehe 4 Septemba mwaka 2023 niliripoti kazi pale kwenye ofisi za Wizara ya Ardhi Mtumba, Dodoma. Na baada ya kuripoti nilitoa maelekezo kwa watendaji wote wa Wizara ya Ardhi wa mambo ya kufanya ambayo kama tutayafanya hayo tutakuwa tunaanza safari ya kutekeleza maelekezo ya yule aliyetupa kazi, kwa maana ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika maelekezo yale, in summary yalikuwa na vipaumbele 12 ambavyo nilielekeza pale Mtumba kwamba watumishi wote wa ardhi nchi nzima ni jukumu la Katibu Mkuu kuhakikisha maelekezo hayo yamewafikia na kila mtu ajipange kuweza kuona ni jinsi gani anatengeneza mfumo wa mabadiliko ili kuweza kuendana na kasi ya waziri wa ardhi, lakini nia kubwa ni kuhakikisha kwamba yale maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan yanatekelezeka. Lazima nikiri na nyinyi mlisikia kwamba Mheshimiwa Rais anayo falsafa yake ya R4.
Lakini pia uhawilishaji wa ardhi za vijiji na ardhi.
Katika zile R4 sisi tulioteuliwa tulipewa maelekezo makubwa ya zile R mbili za mwisho, reconstruction and reforms, kufanya mabadiliko katika utendaji kazi wetu ili tuendane na kasi ya Mheshimiwa Rais na tuweze kutimiza yale malengo ambayo yeye mwenyewe ametuelekeza na sisi wasaidizi wake tunapaswa kuyafikia. Sasa ziko hesabu nyingi, ziko hesabu za siku 100 tangu uteuzi, ziko hesabu za siku 100 tangu kuapishwa, ziko hesabu za siku 100 tangu kuanza kazi. Lakini zote zinaenda kwenye siku za makumi ya kwanza ya mwezi Disemba. Kuanzia tarehe 13 Disemba hapo plus or minus ndo siku 100 zinakwisha. Kwa wako watu walionitumia message walioanzia tarehe 30 wakaniambia siku 100 zimeishia mwanzo mwa Disemba, lakini siku 100 zimekwisha. Hilo halina shaka kwamba zimekwisha lini, lakini zimekwisha. Sasa tukasema tukutane ili sasa tuweze kuzungumza yale ambayo ndani ya siku 100 niliokuwa nimeelekeza na yale ambayo nimepita, nimeona na yale ambayo nimekuwa nikielekeza kwenye kila eneo. Sasa ndani ya siku hizi 100 pamoja na mambo mengine, tukumbuke kulikuwa na mkutano wa bunge ambao wakati tunateuliwa ulikuwa unaendelea. Kwa zingine zimetumika kwenye mahudhurio ya vikao vya bunge, lakini ndani ya siku 100 hizo tena kulikuwa na mkutano wa bunge wa mwezi Novemba ambao ulitanguliwa na vikao vya kamati na mwenyekiti wa kamati alikuwa ametuitisha na yako maelekezo yake na ushauri wake na kazi ambazo tulikuwa tumepangiwa. Lakini katika siku hizo 100 nimefanya kazi ya kuzunguka, maana pamoja na maelekezo mengine Mheshimiwa Rais alinielekeza kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya Baraza la Mawaziri kwa vijiji 975. Maagizo ya Baraza la Mawaziri ni maarufu kwa jina la vijiji 975. Na maagizo haya yanatekelezwa kwenye mikoa yote Tanzania bara kwa maana mikoa 26. Nilitoa ahadi pale bungeni kwamba nitakwenda kwenye mikoa yote hii kwenda kufuatilia maagizo hayo. Lakini nitatumia vile vile fursa hiyo kwenda kuona, kukutana na watumishi ili wakati nafanya kazi zangu niweze kujua nafanya kazi na nani ambaye tumekutana uso kwa uso. Ndani ya siku hizi 100 katika mikoa 26 nimefanikiwa kufika kwenye mikoa 25. Mikoa 25, mkoa ambao sijafika ni mkoa wa Ruvuma. Katika hiyo mikoa 25, mkoa wa Songwe nimefika kwa kupita, lakini sijafanya ziara rasmi. Nimepita na kwa bahati nzuri nimepita mara mbili, lakini mara ya kwanza nilipita nikitoka safarini Rukwa kuelekea Mbeya, na mara ya pili ambayo nilikuwa nimepanga kufanya ziara, kulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa isingewezekana ziara ya kiongozi mdogo ikavuka ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama kiongozi wetu mkuu wa serikali wa kitaifa. Mkoa wa Manyara nimefika, lakini sijafanya ziara ya kazi kwa sababu wakati nafika Manyara na tarehe niliyojipangia ilikuwa tayari kumetokea janga la Katesh. Kwa nikafanya kazi nyingine ambazo ziliendana na sekta ya ardhi kwenye mkoa huo. Kwa ukiondosha mikoa hiyo, mikoa mingine yote nimefika, nimekutana na wakuu wa mikoa ama wawakilishi wao pale ambapo walikuwa na udhuru mbalimbali. Nimepokea taarifa ya utekelezaji wa vijiji 975. Na katika kazi hiyo nimetembea kilomita za barabara 12,786. Naomba nirejee kwa masahisho, kilomita za barabara 13,786 kwa barabara. Lakini tumetembea kwa anga kilomita 22,133 sawa na masaa 56 ya anga. Kwa jumla ya mzunguko wote huo ni kilomita 35,899. Tumekutana na wananchi kwa zaidi cumulatively ya masaa 219 na dakika 9, masaa ambayo tumezungumza na wananchi ana kwa ana. Fanya hesabu ni siku 9 na masaa 13. Na tumekutana na wananchi hasa kwenye kliniki za ardhi, kwa maana matatizo ya ardhi ni makubwa. Katibu wa siasa na uenezi wa wilaya Ilala alisema alizoea kuona kliniki za moyo, kliniki za macho, kliniki za sukari. Na mimi nikamweleza zile kliniki zinafanyika kwenye maeneo ambayo tatizo la afya limekuwa kubwa, haliwezi kutibiwa na huduma kawaida za kitabibu kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma. Na sisi tumeona tuanzishe kliniki za ardhi kwa sababu matatizo ni mengi, ofisi zinajaa, na kwa bahati mbaya kila ofisi unayoenda utaambiwa jambo lako liko ofisi nyingine. Masuala ya ardhi, tunazo ofisi kwenye ngazi za wilaya ama ngazi za halmashauri ambazo ni ofisi za ardhi zikiwa chini ya katibu mkuu, lakini tunazo ofisi za makamishna wasaidizi wa ardhi. Kwa mwananchi akitoka, wengine wanafanya masuala ya urasimishaji, anaanzia serikali ya mtaa, anakaa hapo siku zake za kutosha. Anaenda ofisi ya kata, anakaa siku zake za kutosha. Anaenda halmashauri, nako huko anakaa siku za kutosha. Akifika kwa kamishna msaidizi, anaambiwa jambo lako liko halmashauri. Kwa hiyo tumeanzisha kliniki za ardhi. Moja kati ya sababu ni kuhakikisha tunahudumia wananchi wengi zaidi kuliko tunavyofanya kwenye shughuli zetu za kila siku kwenye maofisi. Lakini la pili, kuhakikisha wananchi wakifika pale kwenye kliniki wanamkuta mwenyekiti wa mtaa, wanamkuta mtendaji wa kata, wanamkuta afisa ardhi wa halmashauri ile, wanamkuta kamishna msaidizi, wanamkuta msajili, wanamkuta mthamini wa mkoa, maafisa wote wanakuwa pale. Kwa tatizo lake akifika asubuhi, ikifika mchana au jioni, anatoka na hati yake mkononi. Ambao mmefika hapa kwenye kliniki mtakuwa ni mashahidi, lakini wale waliopata habari kwenye vyombo vya habari wameona jinsi gani wananchi matatizo yao yamekuwa yakitatuliwa. Lakini kliniki zile ni simulation ya kule tunakoelekea kwenye reform tunazozifanya kwenye wizara ya kuwa na maofisi ambayo ni one stop center. Tunakwenda kufanya mabadiliko. Moja kati ya mabadiliko tutayofanya ni kuhakikisha ofisi zetu za ardhi kwenye baadhi ya maeneo hasa yenye miamala mingi Kwamba mtu anapofika ofisi ya ardhi anakuwa amefika kwenye one stop center ya ardhi, matatizo yake yote yanaishia hapo. La kwanza. Lakini la pili, nimemwelekeza katibu mkuu, unavyoona kliniki inafanyika chini ya hema na mambo yote yanafanyika hadharani, basi miundo ya ofisi zetu za one stop center na yenyewe ichukue utaratibu huo. Tuepuke sana kutengeneza ofisi zenye vyumba vingi, kwamba kila afisa unayemuona unaingia chumbani mnajifungia. Tunatengeneza mazingira ya mazungumzo yanayofanywa pale yawe ni kati ya mwananchi na afisa. Mwananchi akitoka akisema afisa amenihudumia vibaya, hakuna mtu wa kutoa ushahidi zaidi ya afisa kuja kukataa. Na afisa akitoka akisema mwananchi akuleta taarifa za kutosha, hakuna shahidi zaidi ya mwananchi kusema nilileta taarifa za kutosha. Na ndio tunayokuta kwenye clinic. Kwa nimeelekeza kwamba ofisi zote za One Stop Center tutazozitengeneza ziwe zina service hall pale eneo ambapo mwananchi akija anakuta maafisa wamejipanga, anapewa huduma, hakuna siri, unachozungumza na mtu anasikia. Na kwa kuwa tunaanza pale Dodoma Jiji, nitasema baadaye kuwa na One Stop Center, nimemwelekeza katibu mkuu vile vile kwamba ofisi zetu kwa kuwa tunaenda kwenye tehama, basi ziwe na kamera za kusimamia utendaji wa watumishi, kwamba mtumishi anapofika katibu mkuu pale Mtumba ama Dar es Salaam ama kwenye simu yake, ukimuuliza sasa hivi ni saa 1:30, watumishi wangapi wamefika ofisi ya ardhi Dodoma, akuonyeshe kwa sura na kwa video kwamba hawa wamefika ofisini. Mwananchi akisema nilifika Dodoma ofisini siku ya Ijumaa leo tarehe 22 saa 5 asubuhi na sikupata huduma, tuwe na uwezo wa kwenda kuangalia kuona kama kweli huyu mwananchi alifika. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunatekeleza maelekezo aliyotupa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunapunguza kero ama kuziondosha kabisa na kuondosha migogoro ya ardhi. Kwenye utekelezaji wa maelekezo ya Baraza la Mawaziri kwa vijiji 975, naomba niseme katika mikoa yote niliyopita nimeridhishwa na kasi ya utekelezaji wa maagizo hayo yanayofanywa na waheshimiwa wakuu wa mikoa na timu zao za kamati za usalama na kamati za undo mikoani. Nitumie fursa hii kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa mikoa yote nchi nzima kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kusimamia utekelezaji wa maamuzi hayo ya Baraza la Mawaziri kwenye mikoa yao, na nitoe rai kuendelea kusimamia ukamilishaji wa kazi zilizobaki.